Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na kasida yetu ya Burda ya al-Imam al-Busiri, tukiwa tuko katika mlango wa mu'jizatun nabii sallallahu alayhi wa sallam, miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tumetaja baadhi ya miujiza. Al-Imam al-Busiri leo tuko katika ubeiti ambao kwamba asema aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami wama hawa algharu min khairin wa min karamin wa kullu tarfin min alkuffari anhu ami fasidqu fil ghari wassiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bilghari min arimi. Al-Imam al-Busiri asema aqsamtu bilqamari almunshaqi, na apa kwa mwezi. Na ukaangalia katika sherehe utaona aqsamtu bilqamari, nimeapa ala sighati takallumi, nimeapa bilqamari, asema nimeapa ay bi rabbil qamari, ala takdiri bi rabbil qamari, nimeapa kwa Mola wa mwezi. Aqsamtu bilqamari almunshaqi, nimeapa ay bi rabbil qamari. Kuna idhafa hapa katika ibara, kuna mudhafun imeondoshwa, ay aqsamtu bi rabbil qamari au aqsamtu bi khaliqil qamari, na apa kwa aloumba mwezi. Na hii utaona ndio walivyokadiria aktharul mufassirina katika mfano wa shamsi na wadhuha wal layli idha saja, wamekadiria kuwa pana idhafa imeondoshwa. Kwa hivyo aqsamtu bil qamari, na apa kwa Mola wa mwezi. Mwezi upi ambao kwamba almunshaqi, ulopasuka katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inshiqaqul qamar. Kwa hivyo na apa kwa Mola wa mwezi ule ulopasuka kwa ishara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Inna lahu, hakika anao yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Inna lahu, yani ni jawabu ya waqa'a fi jawabi qasam. Inna lahu, anao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, min qalbihi, kutokamana na moyo wake. Aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami, ay inna lahu nisbatan min qablihi mabrurata alqasami. Anao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka kwa moyo wake nisbatan, nisba mabruratal qasami, yenye kupitishwa ya kiapo. Yani maana yake asema wa ana masduqun fi qasami, na mimi ni mwenye kusadikishwa katika kiapo changu hichi. Na apa kwa mwezi ambao kwamba ulipasuka kwa sababu ya ishara ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inna lahu, hakika anao yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qalbihi, kutokamana na moyo wake, nisbatan, nisba yani maana yake ya kupitisha kiapo, mabruratal qasami, ya ukweli wa kiapo au mapitisho ya kiapo. Na tuona ubeti huu, yani maana yake Al-Imam al-Busiri asema ya kuwa ule mwezi ambao kwamba uliopasuka kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam unao nisba kutokamana na moyo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata mmoja akaapa ala wujudi tilka nisbati yakunu barran fi qasamihi, yani ule mwezi yani kuwa kwenye moyo wake unao nisba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo mtu akaapa ya kuwa huu mwezi haukupasuka isipokuwa pana nisba fulani na Mtume, una ilaka fulani na Mtume, basi hoya hajakosea katika kiapo. Ndo maana ya ubeti huu, anna lilqamari nisbatan, anna lilqamari almunshaqi nisbatan liqalbihi sallallahu alayhi wasallam hatta law halafa ahadun ala wujudi tilka nisbati yakunu barran fi qasamihi. Yani hata mtu akaapa akasema huu mwezi katika kupasuka lazima pana ilaka baina ya mwezi na moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au pana ilaka baina ya Mtume na ule mwezi wenyewe, kwa sababu hata vitu visokana roho vilikuwa vimemweka Mtume kwenye roho nyoyo zao kama binadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema siku moja, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali latupenda na sisi twalipenda. Panao nisba baina ya mwezi uliopasuka kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mtu leo ataapa akasema wallahi pana nisba baina ya Mtume na pana ilaka baina ya Mtume na mwezi, maanake hauwezi kupasuka bure bure, lazima pana ilaka fulani, lazima huu mwezi wamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakana barran, mtu hoya atakuwa ni mkweli fi qasamihi, katika kiapo chake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mwezi ulipasuka kwa ishara yake, kama riwaya ambazo kwamba zimekuja wakati yuko Makka na kufaru Makka, akaambiwa challenge hii ya kama kweli wewe ni mtume kweli, utolee ishara mwezi ili upasuke. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akauwekea ishara mwezi na mwezi ukapasuka. Na hili utaona baadhi ya wanazuoni wa sasa ambao kwamba waelezea au sharikatu NASA, watu wenye kwa anga mambo ya anga haya, wasema ule mwezi walivyoenda kuuchunguza nini, wameona unao kama alama ya athari kuwa umepasuka, sidqan limu'jizati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Aqsamtu bil qamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami wama hawa algharu min khairin wa min karami. Wama hawa algharu, na kile ambacho kwamba kimekusanya alghar, lile pango, yani maana yake wa min jumlati mu'jizatihi alayhi salatu wassalam, miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ni ambayo kwamba imekusanya pango, yani hii ma iko katika mahali ya mubtada mahdhuf, mubtadaun mahdhufu alkhabar, maana yake ay wa min jumlati mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam ma hawa algharu, miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kile kilichokusanya, yani wakati ule ambao kwamba imekusanya algharu, lile pango, min khairin, yani kahf, lile pango ambao kwamba ni Jabalu Thauri, Gharu Thauri, min khairin, kutokamana na mbora ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa min karami, na kutokamana na ukarimu ambaye kwamba ni Sayyidina Abi Bakr. Khairi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendelewa. Wa min karami, asema amempendelea Sayyidina Abu Bakar kwa sababu alikuwa ni mkarimu sana. Ma nafa'ani malu ahadin mithla ma nafa'ani malu Abi Bakr. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ma nafa'ani malu ahadin mithlu au mithla ma nafa'ani malu Abi Bakr. Ma nafa'ani malu ahadin, hayakunufaisha mimi mali ya mtu yoyote, mithla ma nafa'ani malu Abi Bakr, kama mfano alivyonufaisha mali ya Sayyidina Abu Bakr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema law uzina imanu Abi Bakr bi imani alalamin la rajaha imanuhu, law ingepimwa imani ya Abi Bakr na imani ya watu wote, imani ya Sayyidina Abu Bakr ingelishinda. Hizi ni baadhi ya dalail na hadithi ambazo kwamba zaonesha Sayyidina Abu Bakr karamu yake. Kwa hivyo wama hawal gharu, miongoni mwa miujiza ya Mtume ni kile kilikukusanya, hawa yahwi ni kukusanya, algharu lile pango wakati wa hijra Mtume alipotoka Maka wakaingia kwenye pango pamoja na Sayyidina Abu Bakar. Min khairin, Kilikusanywa na pango nini? Ni mbora sallallahu alaihi wasallam. Wa min karamin, na mkarimu ambao kwamba ukarimu ambao kwamba nani ni Sayyiduna Abu Bakar. Wa kullu tarfin, na pepesa zote, macho yote, imepaja tarfu min babi dhikri aljuz'i bi iradati alkulli, maana yake na macho yote min alkuffari, kutokamana na macho ya makafiri, anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami, amekuwa mapofu. Tarf, pepesa zilikuwa kipofu, zilikuwa hazimoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miujiza mikubwa, walienda paka pale, lakini walishindwa kuinama kumwangalia Mtume na Sayyidina Abi Bakar. Kwa hivyo wama hawa algharu min khairin wa min karami wa kullu tarfin min alkuffari anhu ami. Kullu tarfin, kila pepesa min alkufari, kutoka na makafiri wale walikuwa wamewafuata kutoka Makka, wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtafuta Mtume kumua. Anhu, na Mtume, ami, ila tarfu, pepesa ilikuwa kipofu na Mtume, hakuonekana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasidqu fil ghari, ukweli uko katika pango. Asidqu ambao kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni wasfan bil masdari kwa ala tariqi almubalagha, yani kumsifu Mtume sio asadiqu almasduqu, bal fasidqu, ukweli ule Mtume mwenyewe ndio ule ukweli wenyewe. Fasidqu fil ghari, mkweli ambao kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil ghari, yuko katika pango. Wasiddiqu, na vile pia Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq, lam yarima, hawakudebuka, yani maanake hawakuondoka kabisa pale kwenye pango, walikaa pale pale, wala hawakukasirika, ukupanik. Na huja kwa maana ya lam yarima min rama, yani maana yake hawakutaka kuondoka. Kwa hivyo uweza kusema lam yarima, maana yake hawakupatikana na athari yote kwenye nyoyo zao ya kukasirika au mbabaiko. Mimwarima anfuhu idha ghadhiba. Sasa fayakunu almaana lam yaghdhaba ala alqadai walqadari, wakati pale wale makafiri walipokuja katika pango, Mtume na Sayyidina Abubakar wameingia, leo ni mtu yoyote angelibabaika, miguu hii hapa, ungelibabaika kwa gonga kitu kafanya nini, mukaonekana. Lakini Mwenyezi Mungu akawateremshia sakina katika pango. Fasidqu fil ghari, mkweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndio ukweli yeye mwenyewe, fil ghari, yuko katika pango. Wasidiqu, na Sayyidina Abubakar yuko, lam yarima, hawakupanik, hawakuondoka, hawakuchukuliwa na hasira au babaiko, bali walikuwa na sukun. Wahum yaquluna, na fil hali Makuraish kufaru Makka wasema ma bilghari, hakuna katika ghari, katika hili pango hakuna min arimin yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani na Sayyidina Abubakar yuko ndani, lakini hawakubabaika. Huku Makuraishi waambiana, hapa katika pango hakuna yoyote, hakuna mtu hapo. Ma bilghari, hakuna katika pango, min arimin ay min ahadi, min arimin ay min ahadin, hakuna yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafumba macho yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi Mtume na Sayyidina Abubakar. Hii ni miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Dhannu alhamama, walidhania njiwa ule, wa dhannu alankabuta, na wakadhania yule ankabuti, yule spider yule, ala khairi lbariyati, juu ya mbora wa viumbe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lam tansuje, yani yule ankabuti hatotandika ile nyumba yake, wala mtahumi, na kuwa yule ndege hatozunguka pale kuketi na kutaga. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Sayyiduna Abu Bakar walipoingia katika pango pale, wakaja ndege akatengeza nyumba yake pale, akataga pale, akaketi. Kisha kukaja ankabuti naye akapiga ile nyumba yake, Spiderman naye akapiga ile nyumba yake. Sasa walipokuja wale kufaru Maka wakasema, ha, ma bilghari min arimi, hapa katika pango hakuna yoyote. Sababu gani? Kwa sababu dhannu alghamama, walipoona ule njiwa yuko pale wakasema itaweza vipi huyu njiwa aje atulie hapa mpaka aketi vizuri hivi, kisha kuwa kuna mtu ndani, haiwezekani. Wadhannu al-ankabut, na wakadhania kuwa ule ankabut Ala khairil bariya, juu ya mbora wa viumbe. Yani manake hawatoketi kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam tansuj ala khairil bariya, yani wakaketi wakafikiria wakasema, haiwezekani bana, huyu ankabuti na huyu njiwa, njiwa hawezi kuja lamtahumi min hama yahumu. Hama ni ule ndege anapozunguka katika maji, mahali kuna tobe la maji, hama. Sasa wao wakasema huu ndege hawezi kuja kuzunguka zunguka hapa katika tundu hii ya pango. Ingekuwa kuna mtu, ndege angeliogopa akaruka. Na ankabuti lam tansuj, hangelikuja kufuma kutengeza ile nyumba yake, lazima ingeliharibika, ingelikuwa hawa watu wameingia hapa. Lakini hawajui kuwa wiqayatullahi aghnat an mudhaafatin, hifadhi ya Mwenyezi Mungu imejikwasia an mudhaafatin min ad-duru'i, na dir'i nyingi, wa an alin min al-utumi, na zenye kuwa juu kutokamana na utumi, magome, majabali. Mwenyezi Mungu akitaka kuhifadhi si lazima akulete nini majengo na madiri atu ya kuhifadhi. Mwenyezi Mungu akitaka kuhifadhi kitu kidogo tu. Wa idha al-inayatu lahadhatka uyunuha nam fal makhawif kulluhunna aman. Inaya ya Mwenyezi Mungu, hifadhi ya Mwenyezi Mungu ikikuunika, nam wewe lala, fal makhawif kulluhunna aman, hakuna mtu atakutishia. Mwenyezi Mungu hahitaji kukulinda wewe na maaskari na majibwa na manini na maalam. La, Mwenyezi Mungu aweza kukulinda tu kwa kitu tu hafifu tu, kuonesha sisi mbele ya Mwenyezi Mungu si lolote, hatuna uwezo wote. Sasa wao kudhania kuwa njiwa hawezi kumhifadhi mtume, ankabuti hawezi kumhifadhi mtume, wamekosea. Wiqayatullahi, hifadhi ya Mwenyezi Mungu, aghnat, imejikwasia, haihitaji aghnat an mudhaafatin, na nyongeza min ad-duru'i, kutokamana na dir'i, zile nguo za vita. Mwenyezi Mungu kukuhifadhi hahitaji kuvesha nguo za vita. Wa an alin, na zile zinaoenda juu, minal utumi, kutokamana na makala, yani yale majumba makubwa makubwa au majabali makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu hahitaji kumhifadhi mtu na majumba makubwa na dir'i za kivita, bali Mwenyezi Mungu akikihitajia kuhifadhi aweza kutolea sababu ndogo tu, kama vile alivyomhifadhi mtume kwa ankabuti na ule njiwa, kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utendakazi wake ni mkubwa. Tutosheke na beiti hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tupambane katika halaka ijao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.